Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, imekuwa ni asubuhi, ikawa mchana na sasa ni alasiri, tunaelekea kupata usiku wa siku ya leo. Tumeshinda vizuri na tumefanya kazi vizuri, lakini ilipofika mida ya saa 9 tulipata simu kutoka kwa mdau ambaye amekuwa akitufuatilia na kutujulisha kwamba kuna tukio la ajabu limetokea wilaya ya Ilemela, kata ya Shibula. Tuliondoka na tumefika kule, tumekutana na tukio hili ambalo ni la kusisimua. Tangu nimeanza kufanya kazi ya jamii, sijawahi kukutana na kitu kigumu kilichoharibu siku yangu kama hiki ambacho nimekutana nacho siku ya leo. Hakiingia akilini kabisa. Baba mwenye watoto wazuri wa kike wanne na wa kiume mmoja amekuwa akiwalawiti na kuwabaka watoto wake aliowazaa yeye mwenyewe. Tumefika, tukio lilikuwa ni refu sana. Tumejaribu kuongea na mwenyekiti. Kabla sijaendelea, hebu msikilize mwenyekiti halafu ninarudi. Unaitwa nani?
Naitwa Pascal Mkuyuni Mdudu.
Pascal, hebu niambie nini kimetokea, kwa nini watu wamekusanyika hapa?
Yaani hapa tukio ambalo limetokea baada ya kupewa taarifa na mjumbe wangu kwamba kuna tukio hapa, mama mmoja binti baba amejifungia na binti yake ndani ya nyumba na siku 3. Kwa hiyo kinachotakiwa nataka niende nikapaone, kwa sababu nisubiri hilo wazo hutaliweza, ina maana hili natakiwa mimi nilifanyie kazi, nisubiri hapo. Ndio tumekuja hapa, tumekuta kweli mama amefungiwa chumba binafsi. Nimejitahidi kuuliza, akasema kwamba na siku 3 binti alitoka shuleni akawa amekuja anaumwa, tukasikia sauti anapigwa, anasema kwamba sijui akasema kwa sauti, alikuwa anasikia tu mama, sijui akasema chochote, na maana akawa amenyamaza kama siku 3, wala binti hamuoni yule mama. Binti mama naye yuko kwenye chumba binafsi ambacho kinajitegemea. Akasema kwamba amenyang'anywa nini godoro, akawa analala wapi? Chini ya sebule tu chini kwenye varanda. Ina maana akawa taarifa zake ndio zikawa zimesikitisha. Kilichosaidia sana haswa haswa ni ndugu zake, baada ya kuja kugundua hili tatizo kwamba huyu ndugu zake ndio yeye alikuwa ameokopa kusema au kwa jirani au kwa mtu yeyote.
Huko kwenye hicho chumba alichokuwa amefungiwa alinyang'anywa simu?
Alinyang'anywa godoro zote, akawa kanalala pale nani sebuleni kwenye nani kwenye hizi nani sakafu.
Ulikuta huyu binti amejifungia ndani na babake bado?
Alikuwa amejifungia. Nimegonga sana karibu mara 3 mpaka tukamwita. Mimi mwenyekiti wa mtaa, naomba najitambulisha kama mwenyekiti, naomba ufungue tujue kilichomo humo kwako humo, lakini hakutaka kunijibu. Nikapiga tena nikarudia mlango tena kupiga geti, wala hakutaka nilichokifanya sasa nikaona nipigie nani mtendaji wa kata kwa ajili ya kuwa msaada zaidi, kwa sababu niliona kwamba hili mimi sitaliweza kwa sababu liko kinyume na utaratibu. Yawezekana aje na askari zaidi kwa ajili ya kufanya utaratibu ambao unaendana kisheria zaidi. Sasa ndio wamekuja kwa ajili ya kupata haya mahojiano. Naye tumejitahidi tena na askari kwa ajili ya kufungua na mtendaji wa kata, tumegonga hafungui. Kilichofuata sasa tumekaa karibu masaa 2 hajafungua wala hazungumzi. Sasa kilicho Na binti naye tukawa tukamuita naye akawa naye amenyamaza, ambaye naye alikuwa hasemi.
Na binti pia alikuwa amenyamaza.
Naye kimya tu, tukazani kwamba labda yawezekana, labda humu yawezekana ndani kwa ndani yawezekana kuna mtu labda hayuko hai kati ya mmoja wapo. Sasa kilichofuata sasa tukaagiza sasa tulete nini nyundo kwa ajili ya kubomoa sasa nini hii mlango. Lakini baada ya kusikia sasa kwamba tumekuja kubomoa, ndio sasa wakaona binti ametoka chumbani amekuja kwa ajili ya kutaka kufungua, na akitaka kufungua tena akamkataza. Ina maana akaenda chooni, sijajua alichoenda kufanya nini huyo binti. Umo ndani sio alimtuma kwenda kumwaga sini, sijajua, na nasikia kama alienda kumwaga nini yale hizi madawa ya kulevya ambao wameyagundua askari ambao yalikuwa nje wameyatoa. Sijajua sasa kilichokuwa kinafanyika. Kilichofuata sasa tukawa tumefungua tumeingia tukachunguza ndani, ina maana tumekuta mle ndani godoro zote amezinyanyua, kitanda, ina maana vurugu mechi, ina maana kila kitu viko nje nje, hata ile godoro liko kwenye kitanda, ina maana limeinuliwa, na maana kama tukasearch tu hatukuona kitu. Kwa hiyo nadhani kilichonifanya mimi kufika hapa ni ndugu zake ya huyu mama
ambao wamejitokeza,
amejitokeza ndio kimesaidia. Na nadhani tukio linatangia Jumatatu liko kimya tu, mama yuko chumbani mwake au nao wako chumbani na yule binti. Nadhani hili ndio tukio ambalo kidogo na hata mimi limenisikitisha kwa sababu sijawahi kuliona hapo kwenye Kwenye uongozi wangu tangia na awamu ya pili hii, kuanzia 2014 mpaka
Na huyu bwana alikuwa akishirikiana na majirani,
huyu bwana na kazi zake, na maana zinaonekana tu kama kwenye mtaa, mara anaonekana asionekane, na shughuli zake hatuzijui
hamjui wala anafanya gani.
kama anafanya kazi gani.
Na huu katika ya watoto wake mmeusikia.
Ukatili nao ndio nimeusikia sasa hivi, lakini kusikia ndio nimeusikia kwa leo, lakini sijaupata zaidi. Ina maana kama ningeupata huko nyuma, ina maana ningefuata, kwa sababu huu ni ukatili ambao sisi viongozi hatutakiwi tunyamaze. Lakini niombe tu majirani wasio wakimya kwa matukio yote yanayotokea katika maeneo yao karibu na majirani yao. Ina maana ukiona tukio majirani wajitokeza kwa ajili ya kutoa nini msaada, kwa sababu hii inaweza likaleta athari kwa familia au kwa majirani. Kwa hiyo wasio waoga, wayafanyie kazi, na huu nitakuwa msaada zaidi. Lakini mwenyekiti kama mwenyekiti, mimi nakaa sehemu yangu ni sehemu mbali, bila majirani kujitoa mwanga na kutoa hizi taarifa, zawezekana zikaendeleza taarifa ambazo ni mbaya katika jamii yetu.
Huyo ni mwenyekiti ambaye tulimkuta pale, lakini pia tuliweza kukutana na baadhi ya majirani ambao walikuwa pale, na huyu tulimkuta akiwa na nyundo.
Hii nyundo bwana, mimi naitwa kwa majina naitwa Frenki. Mimi ni mwendesha bodaboda. Nimekuwa nikiwa kijiweni pale, akaja bodaboda mwenzangu akaniambia kwamba bwana, njoo tupande huku. Kumuuliza wapi? Akaniambia kwamba kuna mhalifu huko juu amejifungia ndani, ana siku nyingi yumo ndani, alafu amejifungia na binti. Kwa hiyo beba nyundo na hii chuma tuende tukabomoe ili tuone anachokifanya mule ndani. Ndio nikachukua nyundo na hii chuma ili tuje tuvunje mlango.
Tunamshukuru Mungu kwa usaidizi wa viongozi wa mtaa tuliweza kumkamata mtuhumiwa na kwenda naye kituo cha polisi. Lakini wakati tuko njiani tunakwenda kituo cha polisi, nilikuwa nimembeba kwenye gari yangu akiwa na mgambo wa eneo lile pamoja na majirani wengine ambao tuliongozana nao ambao waliweza kumdhibiti pamoja na vijana wa studio za Nitetee Foundation. Tukiwa kwenye gari tulijaribu kumuuliza bwana huyu, kwa nini umefanya vitendo hivi kwa watoto wako? Kwanza alionekana ni mlevi aliyekuwa maybe amevuta bangi, lakini pia anaonekana kula na madawa mengine, kwa sababu alichokuwa kikiongea huwezi kabisa kumdhania ni mtu mwenye akili timamu. Alisema anaitwa Bashiru na ametokea mkoa wa Kagera. Na nilipomuuliza kwa nini unafanya kitendo hiki na watoto wako tukiwa njiani, kuna jibu moja tu ameniambia, nikataka kuingia mtaroni, kwamba mali ni yangu, ni kila mali yangu, wewe inakusumbua nini? Fanya kazi yako, achana na mimi. Yaani ameongea vitu vingi sana tukiwa kwenye gari tukiwa tunaelekea kituo cha polisi. Na tumeweza kumfikisha kituo cha polisi, lakini hapa niko na moja ya mabinti zake ambao hatutoweza kumtaja jina, lakini pia hatutoweza kumwonyesha sura yake. Atatuelezea ni nini kilichotokea kwenye familia yao na historia yao angalau kwa kifupi. Hujambo mama?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Pole mama.
Asante.
Hebu nieleze historia ya maisha yako.
Historia ya maisha yangu ilikuwa iko hivi. Kitendo cha baba kutuingilia kimwili ilikuwa ni kama vile kwake ni kama vile ni kile ilikuwa kama kila siku lazima akija ama atuingilie kimwili.
Mko wangapi?
Tupo wanne.
Wanne wa kike na wa kiume?
Ndio. Mmoja.
Wewe alianza kukuingilia ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 8.
Kuanzia una miaka 8.
Ndio.
Ulikuwa darasa la ngapi?
Nilikuwa darasa la pili.
Ulikuwa darasa la pili.
Ndio.
Wewe mama yako mzazi ni yule tuliyemkuta pale nyumbani?
Hapana.
Mama yako mzazi ni yupi?
Mimi kwa mamangu mzazi simjui.
Yule ni baba yako mzazi?
Ndio.
Hebu tuambie, wewe ulitoka tokaje mpaka ukafika pale?
Nilimuuliza mamangu yuko wapi, mbona simjui mamangu.
Ya mtazamaji, mimi nitaomba nimfunike kabisa binti huyu kwa sababu sitaki hata kilemba chake kionekane. Hii ni aibu kubwa na amewaharibu watoto wake kisaikolojia.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Ya mtazamaji, tunaendelea na stori hii ambayo inaumiza mioyo ya moyo wa kila mtu. Majirani wengine walikuwa wanalia machozi kwa kile ambacho kimefanyika. Na leo tulipofika pale, bwana huyu alikuwa amejifungia ndani na binti yake ambaye ndio huyu wa kidato cha nne. Na binti huyu tutaenda kumsikiliza historia yake, lakini mpaka leo ilikuwaje akawa amejifungia ndani na baba yake. Ehe, niambie.
Ilikuwa siku moja, nilikuwa simjui mama yangu wa kunizaa, nilikuwa namjua mama yangu wa kunilea tu. Siku moja kipindi nimemaliza la saba, nilikaa chini kumuuliza mama yangu yuko wapi wa kunizaa. Akanijibu kwamba yeye achana huyo mama yako mjinga mjinga. Kwanza huyo mama yako wa nini? Huyo si ni kafara tu. Nilikaa kimya nikaanza kulia. Baadaye nikamuuliza mama yangu yuko wapi? Akaniambia nitoke hapa, akanipiga. Mara tatu nikamuuliza mama yangu yuko wapi? Akanijibu kwamba mama yako huyo, kwanza unamuulizia mama yako. Mama yako huyo tuliendaga mahakamani. Mahakama ikasema ni tulienda mahakamani bado uko mdogo. Mahakama ikasema hivi bado uko mdogo, bado uko mwezi mmoja miwili. Akasema hivi alinipeleka walikofishana na mama. Walivyokofishana na mama, walikofishana kwamba ilitokea kuna mdogo wangu wa pili wa kike alizaliwa. Alivyozaliwa baba akakataa eti kwamba huyo sio mwanae. Huyu sio mwanae. Alivyosema hivi akasema basi nagawana watoto, mimi nachukua huyo wa kwanza na wewe chukua huyo wa pili. Mama akakataa akasema wote ni wanangu, haiwezekani wewe uchukue watoto wangu. Akasema hivi,
Kipindi hicho nakumbuka mlikuwa wapi?
tulikuwa Bukoba mjini Kariakoo, sehemu ya Kariakoo.
Na ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa na nilivyoanza nilivyomuuliza nilikuwa nimemaliza la saba.
Ulikuwa umeshakuja Mwanza.
Eh, kwa nimeshakuja Mwanza.
Na wakati anakuchukua kwa mama yako ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 2 tu.
Wakati anakuchukua kwa mama.
Ndio.
Kwa hiyo alikuja alikuuliza hayo yote, alikuhadithia ukiwa tayari umeshakuja huku.
Eh, tumeshakuja huku.
Na ulivyokuja huku ulikutana na nani?
Nilivyokuja huku ni yaani huku kwa upande wa huku kwanza alikuwa hayupo ndugu yetu yoyote niliokuwa namjua. Kwa hiyo huku
Ulikutana na nani aliyekupokea kaanza kukulea? Ni baba mwenyewe alikuwa anakulea au alikuwa tayari ana mke mwingine?
ni baba yani hivi mama aliolewa bado tuko Bukoba. Bado tuko Bukoba.
Huyu mama wa kambo.
Eh.
Kwa hiyo mlihamia naye hapa Mwanza.
Eh.
Kwa hiyo wakati mnahamia hapa Mwanza mlikuja na huyu mama wa kambo.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mama wa kambo ndo alikuwa anakulea wewe.
Ndio.
Na malezi aliyokupatia tangia ulivyoondoka naye kule mpaka sasa yakoje?
Yaani malezi ni mazuri, nifundisha maadili mazuri.
Na amekulea vizuri kama mama yako.
Ndio.
Okay. Hebu nikuulize swali. Baba yako alianza kukuingilia ukiwa darasa la ngapi?
La pili.
Ukiwa darasa la pili.
Ndio.
Na alikuwa anakuingiliaje?
Alikuwa anakuja ananivuta pembeni kwenye sakafu. Anategeshea mama hayupo, mama amelala, anakuja, ananiangalia, ananiwashia, anachukua mwanga wa simu, ananiwashia machoni, naangalia kama nimelala, kama sijalala, ananiambia we ni mchawi. Inakuwaje wewe hadi sasa hivi bado hujalala?
Namwambia hivi sisikie usingizi, anasema wewe mchawi, toka hapa, anaanza kunipiga mangumi na mateke.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unalala chumba kingine na yeye analala chumba kingine.
Kipindi tunakuja kulikuwa ni chumba kimoja tu.
Mlikuwa mnalala chumba kimoja na mama na baba?
Ndio.
Ehe.
Siku nyingine tena anakuja akinikuta nimelala, anakuja ananivuta ananiweka pembeni, ananiingilia kimwili.
Baba alikuwa anakuingilia wakati gani?
Wakati wa usiku.
Mama anakuwa yuko wapi?
Mama anakuwa amesafiri, anakuwa hayupo.
Huyu mama yenu wa kambo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio unakuwa mkubwa na unakuwa na wadogo zako.
Ndio.
Alikuwa anaanzaje na alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anakuja ananivuta ananiweka pembeni, ananiingilia kimwili nyuma na mbele, alafu damu zilikuwa zikinitoka. Akiona hivyo yeye ndo anakuwa anasafisha, alafu ananitishia na panga kwamba nisije nikasema. Nikisema ataniua.
Haukuwahi kumwambia mwalimu wala mama yako wala mtu yeyote?
Sikuwahi kumwambia kwa sababu nilijua nikimwambia mama yani itaonekana kwamba nawachonganisha kati ya mama na baba. Alafu kingine nikimwambia ni kama vile nilikuwa najiona kama vile nitakuwa nimejiaibisha mimi mwenyewe. Alafu nilikuwa nafikiri kama mama yani mama hataamini, atasema labda namsingizia pengine.
Pole sana. Na aliendelea kukuingilia hivyo mpaka ukafika darasa la ngapi?
Mpaka form 4.
Mpaka leo ukiwa form 4.
Ndio.
Ulitokaje pale nyumbani ukaenda kusoma shule ya boarding? Maanake tumeambiwa wewe huko boarding.
Ilikuwa siku moja mwalimu alituambia hivi kwamba wanaotaka kuja kukaa bodi kwa ajili ya kusoma kujiandaa na mtihani wa taifa na mitihani mingine yaani niliyokabiliana nayo, ni kwamba ni kwa ajili ya kusoma, tukae tusome. Ambao wanataka kuja bodi wakaambia wazazi wao waje bodi. Nikaenda kumwambia baba, nikaenda kumwambia mama ili mama afikishe ujumbe kwa baba, sababu baba alikuwa anakuja usiku hatumuoni. Mama aliahidi kama anavyoahidi, akaenda kumwambia baba. Baba alikata kata akamwambia, kwanza mwanangu akienda huko atakuwa malaya, atakuwa ni mtu wa kujiuza, atakuwa anawakimbia walimu, anaenda kulala huko na wanaume. Kwa hiyo sitaruhusu mwanangu aende, akae hapa hapa. Kwanza mwanangu ndio ninayemtegemea huyo, akae hapa hapa. Mama akakataa, akasema mimi nataka mtoto aende akasome. Akasema hivi, anataka uende ukasome ni kama nani kwako? Mama akajibu ni kama mwanangu. Kama mwanako huyu ni mwanako, hebu mimi nipisheni hapa, mnasema eti mkasome. Kwanza mtoto wa kike waga asome. Hata kama akisoma atanisaidia nini? Yaani mtoto wa kike atabaki kuwa mtoto wa kike. Na huyo ni mtu tu, ni mtoto tu. Asome asisome, wanaume tu wapo, watamlala tu huko. Basi. Kwa hiyo sitaruhusu mwanangu aende huko. Na nikaenda kumtaarifu mwalimu kwamba mzazi amekataa. Mwalimu naye kama vile alikuwa anataka na mimi niende hapo nikajiunge na wenzangu. Akasema, akampigia baba simu akamwambia. Alivyomwambia baba kama vile akakubali. Ila ni tukija nyumbani anaanza kutupiga. Kwa hiyo naenda huko ndio namwambia mwalimu kwamba wewe hutaki kwenda, kwamba mimi nimekataa usiende bodi. Je, nikikataa anaweza kanifanyaje? Wewe ni mwanangu. Huyo naye kwani ni nani kwangu? Huyo ni mwanangu. Kwanza akinilazimisha nikaja kwenda kuwafunga polisi na polisi hawezi kunifanya kitu chochote. Baadaye mama akasemaje, mwacheni tu aende huko tuone itavyokuwa. Ndo baadaye mwalimu tena akakazania mimi niende. Alivyokazania baba ndo akampigia mama simu kwamba nenda ukawasikiliza huku ni kikao nasema nini. Najua ni mambo tu ya hela hela. Kwanza wanawake nasikia sina wasomi. Mimi si kipindi cha zamani sina kugawa wasomi. Wasichana tu wenyewe ni kazi ni kuolewa na kuchunga nyumba basi. Sio watu wa kusoma. Kwanza ni wasichana sio watu wa kusoma kabisa. Alivyotoka pale ndo mama akaja shuleni, kaongea na mwalimu vizuri, wakaelewana. Mama akaja kufikisha taarifa. Baba akasema hela zote hizo anaziona yeye ziko wapi? Anaziona yeye ziko wapi? Mimi sina hela. Mimi sina hela. Ndo baadaye mama alikuja kuniambia, nikaacha kula kabisa, nikaanza kulia.
Nilivyoanza kulia, nalia siku mbili sili, nalia tu kwa ajili ya kwenda shule. Mama ndo akasema hivi, wewe kula tu, jitahidi tu, babako ameshakataa. Nikamjibu mama, mimi nataka niende tu huko nikajiandae kwanza maisha yangu ya baadaye, mimi nataka nisome. Hata ikiwezekana, yani nataka kabisa yani nisome kabisa, angalau nifikie hata ndoto zangu kama wengine wanafikia ndoto zao.
Wewe ulikuwa unataka usome uje uwe nani?
Mimi nilikuwa nataka kusoma niwe hakimu,
Kwa nini ulikuwa unataka kuwa hakimu?
kwa sababu nataka niwatetee nataka niwatetee watu wanaofanyiwa vitendo hivi vya kuingiliwa kimwili.
Kama alivyokuwa anafanya baba. Hebu nikuulize swali. Wakati baba anaendelea kukufanyia kitendo hiki kibaya, alikuwa anakuvizia mama akiwa hayupo au wakati mwingine alikuwa anakuvizia na mama yupo?
Naivizia mama akiwa hayupo.
Akiwa hayupo. Wewe ndio mkubwa kwa wadogo zako wengine.
Ndio.
Hawa wadogo zako wengine, wewe ulikuja kujua lini kwamba baba anaweza akawa anawaingilia pia?
Walikuja kuniambia dada, dada, nikasema kwanza niliona baba amebadilika. Baba ni mtu wa kupiga kila mara, ni mtu wa kutukana, kugomba, sio kawaida yake. Na mimi kwa kuelewa, na mimi nikasemaje, huyu baba kuna kitu. Haiwezekani kama huyu mdogo wangu wa pili anapigwa hivi, kisa ni nini? Na nilimweka chini nikamwambia, nikamuuliza, wewe kisa nini? Mbona baba anapenda hivyo kupiga? Akasema baba alinilazimisha nilale naye, nikakataa. Kwa huyu mdogo wangu wa pili, huyo mdogo wangu wa pili alivyokuja anasoma darasa la 6.
Anasoma darasa la ngapi?
Alivyokuja kuniambia kwamba baba ananilazimishaga nilale naye, nakataa, ananilazimisha, ananipiga, nakataa. Na mimi nikakumbuka, na mimi nilikuwaga ni hivyo hivyo kipindi niko darasa la pili hadi sasa hivi, nikikataa ananipiga, ananitishia mapanga. Sasa hapo na mimi nikajua, na mimi hapo nikakaa nikajifikiria, nikaona na wadogo zangu hao waliobaki na wenyewe ni wa kike, hata kama ni wadogo na wenyewe wataingiliwa, na wenyewe nahisi wameshaingiliwa kimwili kama mimi.
Wanasoma darasa la ngapi?
Mmoja anasoma la 3, mwingine anasoma la 4.
Na ni wa kike.
Ndio.
Wewe alikuanza ukiwa darasa la pili.
Ndio.
Na huyu mdogo wako anayekufuata alimwanza akiwa darasa la ngapi?
La pili.
Na wale wameshavuka darasa la pili.
Ndio.
Haujawahi kukaa nao kama dada ukawauliza kama baba aliwahi kufanya hiki kitendo kwenu?
Nilishawauliza.
Wakakujibu nini?
Wakasema waga wanawalazimisha na tayari ameshawafanyia kitendo cha design hicho.
Pole sana.
Asante.
Leo sasa mpaka tumefika pale ilikuwaje? Kwa nini ulikuwa umeshapelekwa shule?
Bado.
No, ulikuwa umeshaanza kulala shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye mjadala ulikuja kupungua ukaenda shule. Nani alikupeleka?
Alinipeleka mama.
Kwa hiyo ukawa unalala shule.
Ndio.
Sasa leo ilikuwaje ukatoka shule ukaja pale mpaka leo watu wanataka kuvunja mlango?
Ilikuwa siku ya Jumapili, nilikuwa naumwa. Nilivyokuwa naumwa nikamwambia mwalimu, wanafunzi wenzangu waliona hali yangu ilivyo. Wakamwambia mwalimu, mwalimu akampigia baba simu kumpa taarifa kwamba mimi naenda nyumbani, nakuja nyumbani. Hakupokea simu. Nani mwalimu akamwambiaje, huyu hata hapokei simu. Ngoja tamjaribu kesho. Na kesho yake, na kesho yake ndo hali yangu ikazidi kuwa mbaya. Wanafunzi wenzangu wakaenda shule, wakajiandaa wakaenda shule, bado nimelala. Wakaenda wakamwambia mwalimu. Mwalimu, nahisi mwalimu alipiga simu kunani kuongea na baba, baba tena kupokea simu. Baadaye ndo akaja kuniomba namba za mama, nikampa. Nikampa mwanafunzi apeleke shule. Nilivyompa baadaye, yaani mimi niliona tu wanaita barua kwamba mwalimu amekuruhusu uende shule, uende nyumbani ukafanyiwe matibabu, alafu na tarehe utakuja kesho yake. Yaani ilikuwa Jumatatu, utakuja Jumanne asubuhi. Nikamwambia haya haya. Nikafika huko nikakutana na baba yupo nyumbani na mama amefungiwa. Nikafika pale nikamsalimia.
Mama alikuwa amefungiwa wapi?
Alikuwa amefungiwa getini.
Kwenye chumba kingine. Kwenye ile nyumba tulipofika, mtazamaji ambaye unatufuatilia, ile nyumba imejengwa kiajabu ajabu. Yaani huyu mama tumekuta yeye amefungiwa nyumba ya nyuma, lakini huyu binti alikuwa nyumba ya mbele na baba yake. Na tulivyojaribu kujaji pale, Tukaambiwa kwamba huyu mama alifungiwa kuanzia siku ya Jumatatu, ambapo Jumatatu ndio huyu binti alirudi nyumbani. Ehe, ulivyorudi nyumbani ukakuta mama amefungiwa.
Ndiyo.
Ulijaribu kuuliza kwa nini mama amefungiwa?
Ndiyo, nilimuuliza baba, baba akasema hayo hayakuhusu, hayo ni ya familia, ni ya mtu na mke, wewe hayakuhusu.
Uliweza kuonana na mama yako?
Sikuweza kuonana naye.
Kwa hiyo ulivyoingia pale ndani, ukaingia ukamwona baba, nini kiliendelea?
Yeye aliniambia hivi kwamba wewe umekuja hapa, umekuja kufanyaje? Umekuja kuniharibia ishu zangu, umekuja kufanyaje? Nilikuwa natafuta hapa hela, ishu zangu zote umeharibu. Hebu alikwambia kwanza uje hapa nani? Nikamwambia mwalimu ndo ameniruhusu nje nifanyie matibabu kisha niende shule. Akaniambia hivi, wewe na mwalimu wako wote ni wa kwenda polisi, naweza kuwashtaki. Kwa hiyo wewe wanakuruhusu, mimi sijapata taarifa. Nikamwambia mwalimu alijitahidi sana kukupigia simu, simu haikupatikana. Ndio maana akabidi alivyoona hali yangu imezidi kuwa mbaya, akabidi aniruhusu nije nyumbani.
Mami, baba alivyokufungia mle ndani, akakukataza kuonana na mama. Alivyokufungia kule nini kiliendelea? Alikupeleka hospitali au ilikuwaje?
Hakunipeleka hata hospitali. Yaani tu alienda kununulia tu pana nani Piriton, napenda kwa ananipa moja moja, ananipa na madawa, sielewi ni madawa gani. Kwa ananiwekea kwenye maji na kunywa. Nikisha kunywa nasinzia kabisa, yani nakuwa kama vile sasa sijielewi. Nikija kushtuka nakuta tayari ameshaniingilia kimwili nyuma na mbele.
Na leo ilikuwaje baada ya wenye viti, mabalozi na majirani kufika pale wakati mmejifungia kule ndani? Mbona wakati wanaita nyie mlikuwa muitiki?
Baba aliniambia hivi, nilikuwa nataka kuitika, baba akanishikilia, akaniziba mdomo, akaniambia hivi, na ukiitika, alikuwa na panga, akasema na ukiitika na kukata ili panga shingo, na kukata shingoni. Shingo huko kiwiliwili huko. Itika uone.
Pole sana. Unatamani tukusaidie nini?
Ni kama mimi ningetamani, yani hata baba hata huko mlipompeleka, yani asitoke, akae huko huko tu. Mimi hata sihitaji hata kumuona. Na kule tunapokuwa tulipokuwa tunakaa, mimi ningeomba tu. Yani kama yani tukirudi kule kama vile atakuwa anatukumbusha uchungu wa zamani tu. Mimi tungeomba tu hata tutoke tu huko.
Ya mtazamaji, inaumiza, mtoto anaongea machozi yanashuka kama mvua kwenye macho yake. Lakini alichokiongea hapa ni kitu ambacho kimenigusa hata mimi, kwamba kwa sababu majirani wote pale wamezunguka ile nyumba na wamejua kilichokuwa kinafanyika kwa watoto hawa. Nilikuwa naomba kama inawezekana kuna mtu yeyote ambaye anaweza katusaidia, watoto wako wanne wa kike na mmoja wa kiume. Tutaenda kuongea na mama yao, tuangalie jinsi gani ya kuwasaidia ili wasirudi pale wakaendelea kunyanyapaliwa. Nina imani kwenye shule wanayosoma hakuna atakayejua ni mtoto gani ambaye amefanyiwa kitendo hiki. Na sasa sisi kama Nitetee Foundation tunaomba tukishirikiana na nyie tuweze kudonate chochote, tuweze kuwanunulia mahitaji, lakini pia tunawashukuru jeshi la polisi kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Wamempokea mtuhumiwa na wameandika maelezo ya sehemu zote mbili kwa watoto pamoja na mama yao. Na watoto hawa kwa sababu ni muda umekwenda na saizi hospitali za serikali kidogo inaweza ikawa kuna changamoto kwa sababu wameandikiwa PF3 wote waweze kwenda kufanya matibabu. Kwa hiyo tutaendelea kuwapeleka hospitali wote wakafanyiwe check up ambayo itakwenda kudhihirisha je, ni kweli wanachokisema au sio kweli. Tutakwenda kuzungumza na mtoto mwingine ambaye yuko darasa la sita. Na mtoto huyu kitendo cha kumuuliza tu baba alikufanya nini, alichonijibu amesema baba yangu amekuwa akiniingilia kinyume na maumbile na amekuwa akinibaka kuanzia niko darasa la pili. Inaumiza kuliko kitu kingine chochote. Baba wa kukuzaa ndiye anayekuja kukuingilia. Baba wa kukuzaa ambaye anatakiwa akutetee wewe, akulinde, ndio anayekuja kuharibu utu wako. Inauma kuliko kidonda.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.